Hello watu wangu wa nguvu, mkoje? Mimi niko poa. Welcome back to my channel. Karibu sana kwa channel yangu guys. We, vitu zimechamka huku, vitu zimechamka. Kama unasikianga vitu zimechamka ndio hizi. Hebu niambieni hii kitu inaitwa aje? Mwanzo kabla hatujaanza, subscribe, like, comment, share. Ni support guys. Asante sana. Kama wewe ni mara yako ya kwanza kuniwatch, subscribe, like, comment. Usikose kufinya notification bell. Nikitoa video uwe wa kwanza kuipata. Sasa guys, hizi hebu niambieni ni gani? Mimi hii kitu nilikuwa nasikia kitambo, si kitambo, hata saa hii ziko. Ikilia kwa boma, mtu anakufa. Sasa huyu ni Mganda, si Mkenya. Msiseme ni Mkenya, sisi wa Kenya hata siku hizi tumekuwa wasafi. Sasa huyu ni Mganda, ako na hizi vitu na hako Warabuni, anafanya kazi, ako hapa hapa Saudi Arabia. Sasa hebu guys niambie, alafu tunasema watu wanakufa. Hizi vitu tayari mwenyewe ashazifanyia maangano, amezifanyia maangano fulani, unaona. Alafu wewe unaingia kwa nyumba ya Mwarabu unakutana na hizi vitu na yani unaketi nazo, unaanza yani unakaa nazo, unaanza kuzipenda. Kuna kitu yenye mimi dunia hii nikipata kwa nyumba ya Mwarabu siwezi kukaa kama hii. Heri hata nyoka, heri hata nyoka, manake hata Kenya kuna watu wanafuga nyoka na wamaanishi chochote kuwa wanafuga nyoka, lakini huyu hii, hebu niambieni hapo kwa comment, nyi kikwenu mnaita aje? Ama nyinyi wewe unaijua kama nini eh? Kuna vitu za maajabu dunia hii, haki ya Mungu, kuna watu wamepangawa na mashetani. Hata kama tunasema hao watu ni wabaya, lakini ukiingia kwa nyumba upate kitu kama hii, kwa nini uzidi tena na kukaa pale tena kikupandie? Walai. Ama Uganda hakuna kitu kama hii. Ngoja nitauliza Erumbi, nitaulize Erumbi. Erumbi ni friend wangu, nitamuuliza kama Uganda hakuna hizi vitu aniambie. Kai, mimi nimeshangaa wadau, ni kunoma. Mimi we ukiingia kwa Mwarabu kutana na vitu kama hizi, heri utoke, manake ukiwa kwa hiyo nyumba utakuwa uko sawa, hazitakudhuru pengine, lakini ile siku ukiondoka ukienda kwenu, hizo mavitu zitakufuata mpaka kwenu. Mimi hata siwezi kuzinguza we. Nakwambia mimi nimeona hiyo video mpaka saa hii najiuliza hey, hawa Waganda watakuja kutuonesha maajabu ya Musa haki. Yaani hizi vitu ni vitu zenye watu wanaogopa. Mwanzo sijui, yani hata nimeshindwa kueleza wadau, nimeshindwa kueleza manake hii unapoingia kwa nyumba ya Mwarabu zile vitu utakutana nayo pale, hata kama ni kitu gani, ujue hiyo kitu baadaye kitakudhuru, ikiwa ni cha kudhuru. Pengine upate zile miskuli yao, upate hizi vitu zao, vitu tu zenye hao wenyewe wako na maangano zao, wanajua zinawasaidia aje. Unajua kuna wale wenye wanajua vitu zao zinawasaidia aje, lakini wewe hujui. Heri upate tu kuosha, unaweza kupata hata afadhali kuosha nyani basi ama paka. Hata kama paka ni majini, lakini kuna paka za ukweli. Lakini hii mimi ilinistua. Alafu mtu anakupatia ati wewe mwenyewe ubebe ikupandie. Hey, si mimi. Wadau, tuchungane na vitu zingine. Usiwahi kufanya kwa sababu uliona mwenzako akifanya. Sasa ikiwa hii video umeiona na umeona huyu anafanya, kesho na wewe ukipata nyumba yenye huko, ukiingia ukizipata usifanye hivyo. Na kila mtu anajuanga vile alitoka kwao. Kama mimi najua nilitokanga kimungu mungu. Kuna watu hawajui maangano mengi, kuna wale wanajua maangano mengi. Sasa pengine huyu ako na maagano yake, ako na vitu zake zinaweza kumsaidia wasimdhuru wale wadudu wale mandege. Kwa hivyo guys, mi sina mengi, nimestuka. Wewe hebu niambie kikwenu mnaziita aje, ama kama sio hivyo wewe unaijua kama nini, wewe inafanya nini? Manake najua hii hata ikiingia tu kwa boma hivi Tayari lazima mtu akufe. Sasa sijui nyinyi kwenu mnafanyanga aje ama mnasikianga aje ama mliona aje, unaiona aje? Mimi imenistua, yaani mimi imenistua hii kitu eh. Na tena hata si Mkenya, si Mkenya. Hey. We, lakini pengine kwao Uganda wanaweza kuwa wanazitumia kama kuku za nyumbani, wanaweza kuwa wanazitumia kama kuku za nyumbani, mi siwezi kujua. Lakini wadau, kama kuna siku nishaistuka ni leo, nyoka haijai nistua. Manake hata niliona Kenya kuna mahali unaweza kuenda ukapata nyoka, hata ukaambiwa beba, ukaambiwa shika, hiyo nishai kuona. Lakini hii mi imenistua. Sasa sijui mimi kikwenu mnaziita aje, lakini guys, ukipata nyumba yenye kuna vitu fulani, usihusike na hizo vitu fulani za hiyo nyumba. Fata ile kazi iliyokuleta. Hata akikwambia fanya hii kwa hii, kataa kabisa. Usiwahi kuhusika na vitu zenye kama hizi vitu hazimuhusu. Kitu yenye inamuhusu pengine ni kuwekea chakula, kuzipatia maji, pengine kuziwekea chakula, kuzipatia maji, lakini zikupandie mpaka kwa mgongo, zikupandie mpaka kwa mguu, kwa kichwa, mimi sijui. Lakini hiyo ni tahadhari tu, hiyo ni tahadhari nakupatia. Kuwa na tahadhari, tuangalie tunaelekea wapi, manake hizi madhabahu za huku zitakufata tu mpaka nyumbani. Ndio unaona hata ukiwa mgonjwa hapa, unaweza kuenda ukapima ukaambiwa uko na sukari, uko na pressure, na ukifika tu nyumbani Kenya unapata hata una hizo ugonjwa, ugonjwa hakuna. Kwa hivyo hii nchi ina madhabahu zao zenye hata hazitokangi na hazisikiangi. Hii nchi wako na madhabahu zenye hazisikiangi na hazitokangi. Kwa hivyo guys, tukue careful na vitu zenye tunafanya. Usifanye kwa sababu mwenzako alikuambia ufanye, usifanye kwa sababu uliona kwa YouTube, usifanye kwa sababu uliona kwa TikTok. Lakini hizi mitandao pia zimefanya vizuri. Unaweza kuangalia video hivi, alafu we mwenyewe ukakuwa mwerevu kivyako. Kwa hivyo guys, tukue careful. Vitu zingine unaweza kukibeba hata pengine kikakosa kukudhuru, kikaenda kudhuru mtoto wako, manake ni damu yako moja. Kumbuka sisi wanawake ndio tumebeba visasi za watoto wetu. Ndio unaona hata mtu akitaka kukufanyia kitu anajua mamako anaitwa nani, unaona. Sasa sisi ndio tumebeba hizi kisasi ya watoto wetu. Mama ndio kila kitu. Unaona, baba wanaweza kuwa wengi, lakini mama ndio kila kitu. Vitu zingine tukifanya tufikirie. Usifanye tu kwa sababu Mwarabu atakupenda, ati ufanye kwa sababu unampenda ama atakupenda, hapana. Kwa hivyo guys, subscribe, like, comment, share na muniambie hii kitu nyinyi kwenu inaitwa aje. Kwa hivyo guys, subscribe, like, comment, share na wapenda. Bye bye.